Zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kila tarehe 31 mwezi wa 12 kila mwaka tunaadhimisha sikukuu ya familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Na kwa mwaka huu masomo yatakayotuongoza katika tafakari ya sikukuu hiyo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 6 na mstari wa 12 mpaka wa 14. Somo la pili linatoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya 3 mstari wa 12 mpaka 21. Na somo la tatu au la Injili linatoka Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 22 mpaka 40. Ndugu zangu, familia ni sehemu ya muhimu sana katika jamii yoyote ile. Na hii ni kutokana na kwamba wote tunatokana na familia. Na familia tunaweza tukaieleza vipi? Familia ni muunganiko wa baba, mama na watoto wanaoweza kutengeneza familia. Lakini ya familia zingine inaweza ikawa familia ya mzazi mmoja pamoja na watoto, pengine kutokana na sababu mbalimbali mzazi mmojawapo hayupo. Au pengine unaweza ukakuta familia ikawa ni ya watoto na mlezi wao, labda anaweza akawa bibi au babu au mlezi mwingine, kutokana kwamba wazazi wa watoto hao au mzazi wa mtoto huyo hayupo. Kwa wanatengeneza familia. Kumbe tunapozaliwa tunalelewa katika familia, na familia hiyo na wale wanaotulea wana mchango mkubwa sana katika makuzi yetu, na vile vile malezi yao yana mchango wa tutakuwa nani na tutafanya nini na tutaishi vipi tukiwa watu wakubwa. Lakini katika hii sikukuu ya leo tunayoiadhimisha ya Yesu, Maria na Yosefu, imewekwa na kanisa ili sisi sote tuweze kutafakari, kwanza kuiangalia hii familia Yesu, Maria na Yosefu, lakini vile vile kututafakarisha na sisi tuone tunajifunza nini katika familia zetu za sasa. Tunafahamu wazi kwamba Yesu alizaliwa na Mama Bikira Maria kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na Mtakatifu Yosefu alikuwa baba mlishi wake. Yesu alikuwa katika familia hiyo mpaka akawa mtu mzima takriban miaka 30 alipoanza kuhubiri neno la Mungu. Kumbe Yesu tangu akiwa mtoto mpaka alipokuwa kuwa mtu mzima kuja kuanza kazi yake ya utume, alilelewa katika familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Akapewa malezi ya kiutu, aishije na watu, aishije na wazazi wake, wakamlea vizuri. Lakini zaidi ya hayo alipewa hata malezi ya kiimani, ya kidini, kwa sababu tukisoma katika maandiko matakatifu, Maria pamoja na Yosefu waliishi Uyahudi wao, waliishi kama Wayahudi na walifuata dini yao vizuri. Kumbe mtoto wao Yesu walimlea kama mtoto mwingine wa Kiyahudi, akakuwa vizuri. Tukitambua kuwa pia kwamba Mungu, tukitambua kwamba pia Yesu alikuwa ni Mungu, lakini aliishi ule ubinadamu kama sisi binadamu tunavyozaliwa katika familia. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira, ukipata muda ni vyema usome vizuri somo hilo nililotangulia kusema linatoka wapi, likitoka katika Yoshua bin Sira sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 6 na mstari wa 12 mpaka wa 14. Somo hili linaongelea wajibu wa watoto kwa wazazi wao, kwamba watoto wana wajibu wa kuwaheshimu wazazi wao, watoto wana wajibu wa kusikiliza maongozi yao, lakini vile vile watoto wana wajibu wa kuwatunza wazazi wao na hasa pale ambapo wazazi wanakuwa ni wazee. Na Yoshua bin Sira anasema kwamba pengine mzazi anapokuwa mzee sana anaweza akawa labda akili ikapungua kidogo, au akawa anaonyesha tabia ambayo pengine we mtoto wake huipendi. Lakini Yoshua bin Sira anasema kwamba watoto tuvumilie na tuwe na jukumu la kuendelea kuwatunza wazazi wetu bila kukata tamaa. Somo la Injili linaonyesha jinsi Mama Bikira Maria pamoja na Yusufu walivyompeleka mtoto kumtolea kwa Bwana hekaluni. Walienda Yerusalemu hekaluni kama ilivyokuwa Torati ya Musa kwamba mtoto wa kwanza atolewe hekaluni. Na kadiri ya utaratibu wa Yahudi, kumbe waliweza kutoa sadaka fulani. Kwa mfano, waliokuwa na uwezo walitoa kondoo, ambao hawakuwa na uwezo, labda familia za kawaida, waliweza kutoa njiwa wawili. Kwa mfano, kwa familia hii ya Maria na Yosefu, walipomtolea mtoto Yesu hekaluni, walitoa sadaka ya njiwa wawili. Kumbe wanamtolea Mwenyezi Mungu kumshukuru kama zawadi walioipata ya mtoto, kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile na kumtoa kama sadaka kwao, kumtoa kama heshima kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe mtoto Yesu anatolewa pale hekaluni. Sasa tunapotafakari hii sikukuu ya familia, ni vitu gani tunaweza tukasema kwa leo? Ni wazi kuna mambo mengi tunayoweza kusema juu ya familia, lakini nilikuwa naomba kwa siku ya leo tutafakari machache. Kitu cha kwanza, nianze na wajibu wa wazazi kwa watoto wao. Ndugu zangu wapendwa, wazazi mnayo majukumu makubwa sana kwa watoto wenu. Jukumu la kwanza, mmewaleta duniani kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mkawaleta duniani. Mungu amewatumia ninyi wazazi, mkapata kiumbe hicho, mtoto huyo mkamleta hapa duniani. Mtoto anapokuwa katika familia, baada ya kupata zawadi hiyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, majukumu mengine yanaanza: kuwalea watoto kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kuwalea kimaadili, kuwalea kiimani na kuwalea kiutu. Kuwalea watoto kimaadili ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tunategemea mtoto yote akuwe katika maadili mazuri. Mzazi unafurahi unapomwona mtoto wako akikuwa na tabia njema, inakupa faraja na unaona kwamba basi mtoto wangu ni kijana mzuri, ni mtoto mzuri. Hilo ni la kwanza, jukumu hilo tunalo. Lakini vile vile kuwalea watoto wetu kiimani. Kuwalea watoto wetu kiimani ni jukumu lingine la muhimu sana kwetu sisi wazazi. Mtoto anaporithishwa imani ya wazazi tangu akiwa mtoto, anakuwa anafahamu imani hiyo, na imani hiyo ataendelea kuishi mpaka anapokuwa mtu mzima. Na tufahamu sana na kwa umuhimu wake kwamba tunapokuwa katika familia zetu, mfano watoto wakiwa wadogo wanaona sisi wazazi tunasali, wakiwa wadogo tunawaambia na ninyi msali, hata kama hawana uelewa mkubwa wa kufahamu sala mbalimbali, lakini labda wanapiga magoti. Kabla ya kula tunasali, baada ya kula tunasali, jioni labda kabla ya kulala tunasali. Mtoto hata kama ni mdogo anajifunza kitu fulani kwamba huo ni wajibu ambao inabidi ni ufanye. Kumbe na yeye anaiga kitu ambacho ni kizuri ambacho kitamfuata siku za baadaye katika maisha yake. Lakini zaidi ya hapo, hata jukumu la wazazi, kwa mfano Jumapili kuwapeleka watoto kanisani ni kitu cha muhimu sana. Mtoto anapoenda kanisani, pamoja na umri wake kuwa mdogo, anajifunza kitu fulani. Anaona kwamba kila Jumapili lazima niende kanisani.
Ndiyo maana utaona watoto wengine ambao wamezoeshwa hivyo, kama inakuwepo siku ambapo hajapelekwa kanisani au labda mama yake hajamwandaa, mtoto atamwambia mama, mbona sijavalishwa nguo za kanisani? Mama, mbona leo hatujaenda kanisani? Mtoto mwenyewe unakuta anawakumbusha wazazi. Lakini pia kitu kingine, kwa mfano sisi wazazi tunawapeleka watoto shuleni. Je, shule zile tunapowapeleka watoto wanapata maadili ya kidini? Na hapa zaidi nikizingatia mfano zile shule ambazo unakuta ni za kulala au tunasema boarding schools. Hizo shule ukimpeleka mtoto wako, ambapo mtoto anaweza kufundishwa imani, asubuhi wanasali, kabla ya kuanza masomo wanasali, au jioni wanapata fursa ya kusali, mtoto atapata malezi mazuri ya kiimani. Lakini ukiangalia hali halisi ilivyo, wazazi mnaonisikiliza sasa hivi, nadhani tumesahau majukumu yetu. Wewe jitafakari sasa hivi, ni kwa kiasi gani umemfundisha mtoto wako imani? Sasa hivi tukija katika familia yako au tukakutana na mtoto wako tukamuuliza baadhi ya sala kulingana na umri wake, je, anazifahamu sala? Au mtoto wako ana hofu ya Mungu? Haya maswali yatutafakarishe na sisi wazazi tuone kwamba kwa umuhimu wake tuna jukumu kubwa la kuwalea watoto wetu kiimani. Lakini baada ya kuongelea suala hilo la kimaadili na la kiimani, hebu tuangalie tena kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana: majukumu yetu kwa ujumla ya wazazi kwa watoto wetu. Zipo changamoto ambazo tunaziona kwa sasa zinazikumba familia nyingi sana. Ndugu zangu, naomba niongelee juu ya changamoto chache kwa siku ya leo ambayo inazikumba familia zetu au baadhi ya familia zetu. Siku hizi unakuta watoto wadogo umri pengine wa miaka 2 wanapelekwa kwenye vituo vya kulelea watoto au daycare centers. Mzazi anakuwa na shughuli nyingi, baba na mama, kwa wanaona kwamba mtoto apelekwe kwenye kituo hicho ambapo analelewa. Lakini tutambue kwamba mtoto anapokuwa kwenye kituo hicho hawezi kupata malezi kama ambayo angeweza kuyapata kutoka kwa baba yake na mama yake. Kwa kusema hivyo, naomba nieleweke kwamba sio kwamba niko napinga sana utaratibu huo. Ninachotaka kusema ni kwamba tuangalie kwa umakini mkubwa. Je, sisi wazazi kuna namna tunaweza tukarekebisha mtindo wetu wa maisha au kazi labda tunayoifanya ili tuweze kupata muda wa kuwa na watoto wetu? Ni kitu cha muhimu. Lakini mtoto anapokaa pale kwenye kituo cha kulelea watoto akiwa mdogo, chini ya miaka 4, chini ya miaka 3, ni wazi hata wale walezi wanakuwa na watoto wengi. Sasa unategemea yule mzazi mmoja ataweza kuwalea kama wewe ambavyo ungeweza kumlea mtoto wako? Labda hiyo tuiweke pembeni kidogo, ambayo sasa kwangu ambayo naona si nzuri hata zaidi ya ile iliyotangulia ni pale pengine ambapo unakuta baadhi ya wazazi pia tunawapeleka watoto wetu kwenye shule za kulala au boarding schools. Mtoto yuko darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na kuendelea. Kwa umri ule ndicho kipindi ambacho mtoto inabidi apate malezi kutoka kwa wazazi, mtoto apate mwongozo wa kimaisha kutoka kwa wazazi, na haya malezi anayoyapata akiwa mtoto yatampeleka mpaka anapokuwa mtu mzima. Lakini mtoto huyo bahati mbaya malezi hayo anayakosa, na matokeo yake, na imedhihirika, kuna mifano mingi. Kuna watoto ambao unaweza ukakuta Baba au mama baada ya mwezi mmoja anaenda kumtembelea mtoto wake shuleni, mtoto anamkataa mzazi wake kwa sababu ni siku nyingi amekukosa, ni siku nyingi hakuoni. Aliyemzoea ni yule mama au baba au kijana anayemlea pale shuleni. Kwa hiyo unaona inaleta hatari kubwa sana. Lakini zaidi ya hapo, hata pengine anapokuwa akawa mtu mzima, labda akapata kazi, akaishi mahali fulani, unaweza ukakuta mahusiano yako wewe mzazi pamoja na yule kijana wako sasa mtu mzima si ya karibu sana, na hiyo inajionyesha wazi ni kutokana na kwamba hakupata msingi mzuri wa kuwa karibu na wewe tangu mwanzo. Elimu ni nzuri ndugu zangu, na tuisisitize sana elimu hiyo kuwapa watoto wetu, lakini tuwe makini. Mimi kibinafsi, kwa mawazo yangu, ningelipendekeza mtoto anapokuwa shule ya msingi mpeleke kwenye shule za kutwa asome, arudi nyumbani. Anapoanza sekondari, basi anaweza sasa akaenda kule, kwa sababu kidogo anakuwa ameshaanza kuwa mtu mzima, na hapo anaweza akaendelea kutokana na malezi anayoyapata kutoka kwa walimu, lakini vile vile na walezi wengine tunaowakuta shuleni. Hivyo ndugu zangu, tulizingatie hilo, tulitafakari na tulifanyie kazi. Kitu kingine ambacho kwa leo ningependa kutafakari ni juu ya mitindo ya kimaisha ambayo baadhi ya wazazi wamejaribu kuichukua, na mitindo ya kimaisha unakuta pengine ni ya magharibi. Niwape mfano mmoja. Unaweza ukakuta mzazi labda anapiga picha ambazo si nzuri, anazirusha kwenye mtandao. Mtoto wake labda kwa wakati huo ni mdogo, lakini yule mtoto atakapokuja kukua anaweza akazipata hizo picha, au vijana wenzake, watoto wenzake wakamwonyesha, hivi wewe huyu si mama yako. Sasa fikiria picha ambazo kwa mfano si nzuri, mtoto anaziona, atamfikiriaje mzazi wake? Atakufikiriaje wewe mzazi wake? Ataona kwamba mama au baba hana maadili ambayo ni mazuri, na pengine inaweza ikasababisha hata chuki au pengine kukudharau. Lakini pengine hata kama huna mtoto unaweza ukafanya kitu hicho, lakini hujui baadaye utakuwa wapi, au baadaye ukapata mtoto na picha ambazo utakuwa umezirusha kwenye mtandao ni vigumu tena kwenda kuzichukua na kuzifuta, haiwezekani kabisa. Ni mitindo hii ya kimaisha, lakini si mizuri, tuiangalie kwa umakini mkubwa. Inaweza ikaleta athari kwa watoto wetu, lakini si kwa watoto tu, hata kwa familia nzima kwa ujumla. Lakini kitu kingine, hata baadhi ya wazazi tunajisahau, tunawashirikisha watoto katika masuala ya kimahusiano pengine bila kujua, au tunajua ila tunaichukulia kiurahisi. Labda nitoe mfano mmoja. Labda wewe mama, mfano una mahusiano na mtu mwingine, baba mwingine, mchepuko, halafu pengine unamtumia mtoto wako aende kwa mtu huyo au achukue kitu fulani kutoka kwa baba huyo, na unamwambia labda huyo baba ni anko wako. Lakini mtoto kadri anavyozidi kukua atagundua kitu fulani na ataona kwamba huyu sio baba yangu, ataona, atajua. Sasa unamfundisha nini mtoto huyu? Matokeo yake akija kujua ukweli atakuchukia, akija kujua ukweli atakudharau. Lakini matokeo yake mengine na yeye anaweza kufanya hivyo hivyo, ukajikuta unamuingiza kwenye masuala ambayo si mazuri kabla ya wakati wake. Kumbe ndugu zangu, katika masuala kwa mfano ya kimtandao niliyoyaongelea, lakini vile vile katika masuala ya kimahusiano, jinsi yenyewe yalivyo si mazuri, lakini vile vile tuwe makini watoto wetu tusije tukawaingiza katika mambo ambayo yatahatarisha maisha yao ya kimaadili, hata maisha yao ya kiutu bila wao kujua. Lakini kitu kingine, changamoto nyingine tunayoiona siku hizi, lakini hata siku zilizopita, ni pale ambapo wazazi pengine mnapokuwa mmehitilafiana au mnazozana mbele ya watoto. Si kitu ambacho ni kizuri sana, na wapo wazazi ambao wanafanya. Kuta mzazi baba na mama mnatukanana mbele ya watoto, mnatumia lugha ambayo si nzuri, watoto hiyo wanaiona. Na mtoto akikuwa katika hali hiyo, inawezekana hata na mwenyewe katika maisha yake huko baadaye akatumia lugha kama hiyo, au akaona kwamba huo ndio mtindo wa maisha. Lakini vile vile tunawafundisha nini watoto? Watoto wanaona baba anafanya hiki kitu kwa mama, au mama anafanya kitu hiki kwa baba, kitu ambacho si kizuri. Kwa watoto hata tusiwafundishe vitu ambavyo si vizuri. Watoto tuwe makini katika mahusiano yetu, katika familia, ili wakue katika maadili ambayo ni mazuri sana. Kumbe ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie na sisi tuweke juhudi ya pekee, tuwe na familia zilizo nzuri sana. Wazazi tuendelee kupendana, wazazi tuendelee kuvumiliana. Hizi ni fadhila ambazo ni za msingi sana katika familia yoyote ile. Tunaishi watu wawili, kwa mfano wale ambao tayari wako kwenye maisha ya ndoa, baba na mama, wote tumekulia familia tofauti, wote tumepata malezi tofauti, na wote tunaweza tukawa na tabia tofauti, lakini tunakuja kuoana na kuwa kitu kimoja. Pale mnapooana na kuwa kitu kimoja, sadaka itahitajika, majitoleo yenu ya kila aina yatahitajika, yote kwa ajili ya mwenzako, lakini vile vile pengine unajitoa sadaka kwa ajili ya watoto wako. Familia hii ya Yesu, Maria na Yosefu iwe mfano kwetu wa kuiga, na tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Yesu ambaye ni Mungu wetu, kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu, familia zetu ziwe familia safi, tujenge kanisa lililo imara na safi, lakini vile vile tujenge taifa la watu wanaomcha Mungu. Tukiwa na taifa au kanisa la watu wanaomcha Mungu, maana yake jumuiya nzima itakuwa safi na imara. Tumsifu Yesu Kristo.